Sayari.
Tumsifu Yesu Kristu. Ni Baraka Medad Mtongole, nimekuja tena. New chapter. Tuko Muleba kama kawaida kwenye jambo letu la New Chapter na katika recording ya zile nyimbo za Kihaya. Lakini kabla ya hilo nimeamua kujifunza Kihaya ambacho kidogo kinanitatiza. Mimi ni kiasili ni Muhaya, lakini sasa kuna vitu vingine yani sivijui kutokana na jinsi ambavyo pengine tulilelewa mbali huko. Katika kujifunza lugha hii nitakuwa na walimu wangu wawili. Nitakuwa na mwalimu William Wilson, pia nitakuwa na mwalimu Elgiva Crisant. Karibu uweze kushuhudia nini kinaenda kutendeka hapa. Leo leo unajua Kihaya.
Sayari.
Nipo na mwalimu Elgiva hapa. Mwalimu Elgiva, habari ya asubuhi.
Abe, ni nzuri.
Karibu Sayari Production.
Asante, nashukuru.
Asante. Sasa kama nilivyotangulia kukuambia mtazamaji kwamba leo naenda kujifunza lugha hii ya Kihaya. Sasa mwalimu nitamuuliza baadhi ya maswali na aweze kunisaidia na mimi nianze kuzungumza Kihaya. Leo leo mwalimu natakiwa nijue. Aha. Sasa kumekucha, ni asubuhi, nimekutana na baba au mama. Namsalimia vipi?
Pale asubuhi unavyoamka, ukikutana na mama, mama unamsalimia mala idota.
Mara idota. Mara idota. Ehe, alafu sasa tunaishia wapi? Kwa mfano sasa ndio nimekutana na wewe sasa mama, nakwambia mara idota.
Mimi nitaitikia olaidota, walala muota,
Mara idota. Aha, ambayo sasa hiyo
walala muota.
wala muota. Yaani wewe unaniambia mimi. Ah, mara idota.
Olaidota walala muota.
Najibuje hapo?
Nalalao.
Nalalao. Hiyo ni salamu inakuwa imekamilika. Hiyo ni kwa mama.
Hiyo ni kwa mama.
Naijaribu hiyo. Mara idota.
Olaidota walala muota.
Nalalao.
Mwaimkage.
Sasa twaimuka.
Twaimuka.
Yaani kwamba mmeamkaje ama ni nini hiyo?
Mmeamkaje? Tumeamka vizuri.
Ah, narudia tena, hii itakuwa nzuri zaidi. Mara idota.
Olaidota mwalala yomuta.
Nalalao.
Mwaimkage.
Twaimuka.
Akili yao.
Akili yao. Akili yao ni nini? Ehe. Akili yao ni nini?
Afadhali.
Ah, afadhali akili yao jamani. Kwa leo nimejifunza namna ya kusalimia mwanamke au mama.
Sio kili yao. Akili yao.
Akili yao. Akili yao. Afadhali. Akili yao. Afadhali nimejua. Au kwa hiyo nikitaka kusema afadhali nimejua.
Akili yao nabimanya.
Akili yao nabimanya. Asante sana. Sawa, na kwa baba?
Kwa baba, kwa kuwa wewe ushaoa, utasalimia shuma la mwetu.
Shumala mwaitu. Baba.
Kwa baba.
Hata kama ni baba yangu mzazi. Mzee Meda Mtongole namwambia Shumala mwaitu.
Kwa mzee Meda Mtongole. Shuma la mwetu.
Alafu ananijibuje?
Na anaitikia kawaida olaidota.
Anyway, hii litaenda kwa mwalimu wangu Wilson William. Sasa tumalize kwa upande wa kina mama. Narudia mara ya mwisho. Mara idota. Nakusalimia sasa mama, nimekutana na wewe. Mara idota.
Olaidota walala mota.
Nalalao.
Mwaimkage.
Twaimuka.
Abawe baimuka.
Abawe ni nini?
Ndo unajibu baimukage.
Baimuka. Basi angalau mimi nishike hayo tu kwanza. Huko mbele nitasahau. Sawa. Basi mimi nashukuru sana bwana. Nadhani tumeweza kuenjoy vizuri jinsi nimeweza kujua Kihaya. Ni leo leo nimekuhakikishia na ninakuhakikishia nimejua Kihaya kutokana na mwalimu wangu hapa Elgiva. Narudia kwa mara ya mwisho uone kwamba ninajua. Mara idota.
Olaidota walala mota.
Nalalao.
Mwaimkage.
Twaimuka.
Abawe baimuka.
Baimuka. Abawe ni, yani abawe ni
Baimukage. Ndo wakwao wameamka vizuri.
baimuka. Abawe baimuka. Haya, nataka nikushukuru ili tuachane hapa. Ehe. Nakushukuru vipi sana? Nataka nikwambie hivi, na asante sana mwalimu wangu kwa kunifundisha. Tuonane siku nyingine. Nasemaje kwa Kihaya?
Wakola muno mwalimu wange turabonangane kile kindi.
Kile kinde. Kile kinde ni nini?
Sio kinde, ekindi siku nyingine.
Ekindi. Kwa hiyo tunabonangana Kile kindi.
Kile kindi. Wakola muno mwalimu wange, tulabonangana kile kindi.
Najifunza kwanza huku kabla sijamwambia yeye. Wakola muno mwalimu wange. Hapo kidogo. Mwalimu wange tulabonangana kile kindi. Wakola muno mwalimu wange tulabonangana wakola muno mwalimu wange tulabonangana kile kindi. Na nakwambia sasa. Mwalimu wange wakola muno mwalimu wange tulabonangana kile kindi.
Nanyi ni nsima.
Hiyo Nanyi ni nsima.
Nashukuru.
Nanyi ni nsima, mashabiki wangu, wafuatiliaji wangu, watu wetu wa Sayari ni nsima.
Wakola waitu.
Asante sana.
Sayari.